Kuelekea dabi kubwa kabisa, mchezo mkubwa kati ya Simba Sports Clubs na Yanga Sports Club.
Yes.
Hii ni press conference. Coach na akiwakilisha benchi lake la ufundi, pembeni akiwa na team captain wake upande wa Simba na kule coach upande wa Yanga akiwa amependeza kabisa na mavazi yake, jezi mpya. Katikati tuna sports coordinator atajitambulisha baadaye. Tuanze na sports coordinator. Ujumbe wako kuelekea mechi kubwa kabisa, dabi mzito ya kesho. Karibu.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ya kipekee ambayo ameweza kutupatia, kwa maana mpaka muda huu tuko wazima wa afya. Hilo ni jambo la kumpongeza na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu. Hii ni mechi kubwa sana hapa shule ya sekondari Nyangao, kama ilivyoandikwa hapa mbele, maandishi yanavyosomeka ni Nyangao High School Derby, ambayo itahusisha mashabiki wa Simba kwa upande wa staff pamoja na mashabiki wa Yanga kwa upande wa staff ya Nyangao. Kimsingi ni mchezo ambao utafanyika hiyo kesho Jumamosi kuanzia majira ya saa 9:30, saa 10, na mshindi atapewa zawadi. Kwa hapa unavyoona kulia kwangu nina coach pamoja na captain wa upande wa Simba Sports Club, lakini pia upande wangu wa kushoto ninaye coach, head coach wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa, akiwa na captain kama mwakilishi wa wachezaji. Asanteni, karibuni sana.
Okay, asante. Tukianza na upande huu wa kushoto, kushoto kwangu kuna coach ya Simba Sports Clubs. Coach, ukianza na utambulisho, umejiandaaje, maandalizi yakoje kuelekea mechi kubwa kabisa, mechi ya Yanga na Simba kesho Jumamosi jioni?
Asante. Kwa majina naitwa Dadre Gerard Milanzi, nikiwa head coach wa timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika mechi ya kesho. Kwa wachezaji wangu sina shaka mpaka sasa, kwa sababu tumejiandaa vizuri na sina taarifa yoyote ya mchezaji ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo kesho nitakuwa na wachezaji wangu wote kuelekea katika mchezo huo wa derby. Ni matumaini yangu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni ngumu kutokana na upinzani tulionao sisi na mahasimu wetu ambao ni Young African, lakini yote kwa yote tumejipanga kwa sababu tumeshajiandaa kisaikolojia, wachezaji wangu hawana shaka. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mechi ya kesho sisi ingawa pamoja tutakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa mahasimu wetu, lakini ni mechi ambayo tumejipanga kwa ajili ya kuleta heshima. Hii itakuwa ni zawadi kwetu sisi kama Simba Sports Club, zawadi kwa director wetu pamoja na manager wetu. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunahitaji ushindi wa hali ya juu. Asante sana.
Asante sana coach wa Simba Sports Club. Pembeni yake kuna team captain akiwa anawakilisha wachezaji wenzake. Team captain, ukianza na utambulisho, ukiwa unawakilisha wachezaji wenzako, morali zenu zikoje kuelekea mchezo mkubwa kabisa, mtanange mzito wa kesho Jumamosi?
Asante kwa Mr. Mchunguzi, ni team captain wa Simba Sport Club. Kuhusiana na sisi wachezaji kama alivyosema mwalimu wetu head coach, tumejiandaa vizuri na kiafya tuko vyema kabisa. Tumejiandaa vizuri hapo kesho kuweza kuleta heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapo kesho tunapoingia uwanjani tunafanya kile ambacho ametuelekeza mwalimu wetu. Kwa hiyo binafsi sina shaka licha kwamba timu pinzani pia na yenyewe iko vizuri, lakini kikubwa sisi tunachoenda kutafuta ni pointi 3, ushindi ambao ni muhimu sana kwetu sisi na ushindi ambao utakuwa ni zawadi. Asante.
Asante sana. Ni upande wa Simba Sports Club wakiwa na uzi wao mpya wa msimu huu wakiwa wamependeza kabisa. Tuje upande sasa wa pili wa Young Africans Sports Club. Coach, nadhani umepata nafasi kuangalia kikosi strikers za upande wa pili, umejipangaje katika kuwakabili, kuwadhibiti wachezaji hatari wa timu pinzani kuelekea mchezo wa kesho mgumu?
Wa dabi ya Simba na Yanga. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Damian Atanas Mbunda, kocha wa Yanga Fans NyangaoSecondarySchool. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya hadi hivi leo. Pili, nipende tu kuhakikishia fans wote wa Yanga kwamba maandalizi yameshakamilika kwa 100%. Kilichobaki ni kwenda kuwapatia mashabiki wetu burudani. Kama mnavyofahamu, Yanga ni mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuleta tu majonzi upande wa pili. Sina mashaka na wachezaji wangu wamejiandaa ipasavyo na wana morali kubwa kwenda kumkabili mnyama hapo kesho. Slogan yetu ni ile ile, piga kichwani. Karibuni mpate burudani. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji, huyo alikuwa ni coach wa Young Africans akiwa anatoa mbwembwe zake za kutisha. Pembeni yake kuna team captain, ataanza kutambulisha, atuelezee kama akiwa anawakilisha wachezaji wenzake wa Young Africans, wamejiandaaje wachezaji kwa ujumla, hali zao zikoje, morali zao zikoje kuelekea mchezo wa kutisha wa kesho. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia uzima mpaka leo hii tumeweza kufika mahali hapa. Kwa majina naitwa Moses Samson Chilewa, ni team captain wa timu ya Young Africans ya staff ya hapa Nyangao High School. Labda tu kama alivyoweza kusema mwalimu kwamba sisi tumejiandaa vizuri, tumefundishwa mbinu mbalimbali ambazo kesho tutaenda kuzitumia ipasavyo kama mwalimu alivyoweza kutufunza katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo labda tu niseme ya kwamba wachezaji wetu wote wapo fiti, wapo vizuri kiakili, kimwili, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda na kuchukua kombe ambalo limeandaliwa ambalo ni mbuzi. Kwa hiyo niwaondolee wasiwasi mashabiki wetu wa Young Africans, wawe tayari kupokea ushindi kama ilivyo kawaida. Kwa kusema hivyo niseme asante na tunaendelea kupiga kichwani. Asante.
Naam, hao walikuwa ni wawakilishi ambapo tumekuwa na coach, tumekuwa na macaptains wa timu zote mbili. Jambo la msingi hapa lilobaki ni upande wa waandishi wa habari, bado mna nafasi yenu, tunatambua, tunaheshimu nafasi yenu. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kabla viongozi pamoja na wawakilishi wa wachezaji hawajaweza kutoka mahali hapa. Karibuni sana.
Asante. Mimi naitwa Geoffrey Dule kutokea Nyangao Sports FM. Mimi nina maswali mawili matatu, lakini nafikiri ningeanza na upande wa Simba. Benchi la ufundi la Simba limefanya usajili mpya wa kocha mpya ambaye nafikiri kimsingi hana uzoefu sana wa kuwajua wachezaji wake wa Simba. Hili kama hili unalizungumziaje? Je, linaweza likaathiri performance yenu ama linaweza likachagiza ushindi wenu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Asante pia. Kuhusiana na coach, mimi binafsi na wachezaji wenzangu hatuna wasiwasi kabisa, kwa sababu ni coach ambaye ni mzuri, ni coach ambaye ana profile kubwa huko alikotoka, amefundisha timu kubwa, amefundisha timu nyingi. Kwa hiyo coach tumefuatilia, lakini pia na uongozi umemwamini kuja kutufunza sisi wachezaji wa Simba Sport Club. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka naye na tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo mazuri. Asante.
Asante, nimeridhika na majibu yako. Nafikiri sasa nihamie upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Karibu sana, karibu sana.
Mmejipanga vipi kuwakabili Simba Sports Club hali ya kuwa nyinyi mna consistency, mna wachezaji wazuri, mna uwezo, lakini wao hata watakuwa wamejipanga pia zaidi kuwakabili kwa sababu tayari mtakuwa mmeonyesha kitu fulani cha kuona kwamba hawa tumewazidi.
Asante ndugu mwandishi kwa swali lako zuri. Nipende tu kusema kwamba linapokuja swala la Yanga la Simba si swala la kitoto, sio swala dogo, na mpira sio historia. Sisi hatuwezi tuka account kwamba tumeshawapiga mechi kadhaa zilizotangulia. No, tumeendelea kufanyia mazoezi ya nguvu ili kuhakikisha tuna maintain na tunalinda records zetu za kuwapatia maumivu. Mpira kama unavyojua ulivyosema si historia bali ni sayansi. Kwa maana hiyo nina uhakika kabisa maandalizi niliyofanya, wachezaji wangu wanajua formula gani ya kuwakamata maadui zetu. So kwa maana nyingine niwahakikishie mashabiki wetu waje Wapate furaha, maana mimi najua mashabiki wa Yanga siku zote wamezoea furaha. Asante.
Kumekuwa na injuries, majeraha kwa baadhi ya wachezaji wako wanaocheza eneo la katikati. Huoni kama hii inaweza ikachagiza ushindi wa Simba Sports Club?
Asante ndugu mwandishi, sisi tumesajili wachezaji 25. Pamoja na kuwa na injuries ya wachezaji wawili watatu, bado wachezaji wangu 22 waliobaki wote nawaamini. That's why tukawasajili kuwa wachezaji wa Yanga Afrika. Kwa hiyo injury yoyote kwangu sio tatizo. Nafasi zao zitakuwa replaced sawa tunao waliokuwa wanacheza kila siku. Kwa hiyo hiyo hainipi hofu kumkabili adui yangu hapo kesho ambaye ni mtani wangu.
Swala la kizushi. Unahisi kuto kuwepo kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans unaweza kusababisha pia ushindi wa Simba Sports Club?
Hapana, sisi hatuchezi kwa ajili ya mashabiki. Tunachoomba kwa waamuzi wawe fair. Maana kama umesikia upande wa pili wameanza kujinasibu kwamba kwa niaba ya mkurugenzi, kwa niaba ya meneja na kadhalika na kadhalika, hivi sisi tumebaki yatima.
Yes.
Tunachotaka referee awe fair play, tuna hakika ushindi tutapata. Asante.
Captain, ningekupa nafasi ya mwisho ya upendeleo kuzungumza na mashabiki wako.
Ndio. Mimi ambacho naweza nikakisema au nikasisitiza zaidi ni kwamba mwalimu wangu amemaliza kila kitu. Kwa hiyo niondolee wasiwasi mashabiki, mje kupata burudani. Sisi tunazidi kugawa burudani kwa mashabiki wote wa Young Africans, lakini tunaendelea kutoa maumivu kwa mtani wetu Simba Sports Club. Asante.
Basi asante, mimi nashukuru sana kwa timu zote mbili, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club.
Nashukuru pia.
Nafikiri nikiwa kama mtangazaji wa Nyangao Sports FM sina maswali mengi sana kuelekea mchezo huu wa kesho wa Jumamosi, dabi hii special kabisa. Basi nirudishe kijiti hichi kwa muongoza shughuli, yeye aendelee na matangazo mengine. Asante.
Kama kuna mwandishi mwingine mwenye swali tunakukaribisha. Karibu sana, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Maokola, mtangazaji wa Nyangao Media. Nilikuwa na swali la kizushi kwa coach wa Simba Sports Club. Kama tunavyojua, kesho mshindi anatarajia kutoka na mbuzi mnene mwenye afya pomoni. Sasa je, ikitokea Simba Sports Club imeshinda mbuzi huyo, je, wapinzani hapa majirani wenu watapata chochote kitu? Karibu.
Asante kwa swali lako. Kama unavyojua hii ni mechi na mechi yetu ina ushindani mkubwa na imeandaliwa zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo zawadi imeandaliwa kwa mshindi. Kwa hiyo sasa kesho ni matarajio yetu sisi kuibuka na ushindi huo na kuondoka na zawadi hiyo. Kwa hiyo wasitarajie kama watapata chochote kitu kutoka katika zawadi hiyo, kwa sababu hiyo zawadi imeandaliwa kwa ajili ya mshindi pekee na si loser. Hapana. Kwa hiyo wasitarajie, bali watakula kwa macho. Asante.
Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana makochi, nawashukuru sana wawakilishi wa wachezaji. Jambo la msingi ni kwa kumalizia kusema kwamba bado tunazidi kukumbusha kwamba michezo ni afya, na kwa hapa Nyangao hilo tunalizingatia sana. Na hii mechi sio tu ushindani, ni sehemu ya urafiki, kujenga miili pamoja na kuendeleza ushirikiano baina yetu sisi staff members wa hapa Nyangao. Kwa hiyo nje na mambo ya ushindani, zawadi, bado nazidi kuwakumbusha tusisahau urafiki wetu, tusisahau kama ndo sehemu ya kushirikiana, isiwe ni sehemu ya ugomvi, isiwe ni sehemu ya kutupiana maneno na nini na nini, bali iwe ni sehemu ya furaha. Timu ikifungwa tunafurahi wote, tuna hivyo. Kwa hiyo mimi kama sports coordinator hapa Evodius Mohamed Daudi nazidi kuwakumbusha katika hili. Mwisho napenda kuwashukuru sana, nazidi kuwaombea kila lililo jema kwenye mchezo wenu huo wa kesho. Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Simba ubaya.
Nguvu moja. Ubwela.